Mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yetu. Zifahamu faida kuu tano za boga. Je, boga ni nini? Pumpkins ni miongoni mwa vyakula vilivyopo katika kundi la mimea ya Cucurbitaceae au familia ya squashi. Maboga huwa yana umbo kubwa la duara na rangi yake huwa ni ya kijani kilichopauka na kwa ndani huwa na rangi ya chungwa. Kwa sehemu ya nje maboga huwa magumu, lakini yanapopikwa hulainika. Ndani ya boga huwa kuna mbegu ambazo hutolewa na sehemu ya ndani ambayo huwa inaliwa. Kipande cha gramu 80 cha mboga lililochemshwa huwa na gramu 0.5 za protini, gramu 0.2 za mafuta, gramu 1.5 za nafaka, gramu 1.4 za sukari, gramu 1.2 za fiber, yaani nyuzinyuzi, miligramu 67 za potassium, miligramu 764 za carotene, miligramu 6 za vitamini C na 10 za potassium. Faida tano kuu za boga. Faida ya kwanza, inaweza kuboresha afya ya ngozi. Maboga yamejaa virutubisho vyenye faida za ngozi, vikiwemo vitamini C na E pamoja na beta carotene ambazo kwa pamoja huwa na kazi muhimu katika ngozi yetu. Vitamini C haitengenezwi asilia na mwili, kwa hiyo ni muhimu kuipata katika lishe, kwani hufanya kazi muhimu katika uundaji wa collagen ambayo huifanya ngozi kuwa imara na iliyonenepa. Vitamini C pia huzuia kupasuka kwa ngozi na kusaidia katika uponaji wa vidonda. Vitamini C ni kiungo muhimu kinacholinda kuharibiwa na seli za mwili kunachosababishwa na molekuli zinazotengenezwa wakati wa utendaji wa kawaida wa seli za kawaida, na kushirikiana na vitamini C kuilinda ngozi uharibifu unaosababishwa na jua pamoja na kukauka. Vitamini A au beta carotene pia husaidia kuilinda ngozi dhidi ya miale ya jua ya UVB inayoweza kusababisha saratani na kuilinda kuchomwa na jua, ingawa kinga bado ni muhimu. Faida ya pili, linaweza kuboresha afya ya macho. Viwango vya chini vya vitamin A vimekuwa vikihusishwa na kupungua kwa uwezo wa kuona na hata upofu. Beta carotene pamoja na vitamini C na E vinavyopatikana katika boga husaidia kuyalinda macho na hatari ya magonjwa yanayotokana na umri. Maboga pia ni vyanzo bora vya aina mbili za karotini zinazoitwa lutein na zeaxanthin, viwango ambavyo vimekuwa vikihusishwa na kupungua kwa hatari za kupungua kwa uwezo wa kuona wa lenzi. Faida ya tatu, inaweza kusaidia mfumo wa kina ya mwili. Kama yanavyojionyesha kwa rangi yake ya chungwa lililoiva, maboga yana beta carotene ambayo hugeuka na kuwa vitamin A wakati inapoliwa. Utafiti unaonyesha kuwa vitamini A huchangia katika kazi muhimu ya kuboresha mfumo wa kinga ya mwili. Pia huchangia katika shughuli za kinga ya mwili kwa kuziwezesha shughuli za seli na kuongeza idadi ya seli nyeupe mwilini. Faida ya nne, inaweza kusababisha hali ya metabolic syndrome. Metabolic syndrome ni jina la kimatibabu la ugonjwa unaojumuisha kisukari, unene wa kupindukia na shinikizo la damu kwa ujumla. Hali hizi huongeza hatari ya magonjwa ya moyo. Utafiti wa mwaka 2015 nchini Japan ulibaini kuwa lishe zenye vyakula vya jamii ya karotini ambavyo vina virutubisho vinavyopatikana katika matunda na maboga vinavyovipa rangi za chungwa, manjano na kijani vinaweza kusaidia kuzuia mtu kupata hali ya metabolic syndrome. Faida ya tano na ya mwisho, inaweza kusaidia kuzuia saratani. Ingawa hakuna vyakula bora ambavyo vinaweza kuzuia saratani na baadhi ya saratani hazihusiani na lishe, kuna ushahidi kwamba lishe yenye afya inaweza kuzuia hatari ya saratani. Zaidi ya hayo, vitu vinavyoweza kusaidia kuharibika kwa damu vya carotene, vitamin A na B Vyote hupatikana katika boga. Vinaweza pia kuwa kinga dhidi ya baadhi ya saratani kama vile saratani ya matiti. Je, maboga ni salama kwa kila mtu? Kwa ujumla, maboga ni salama kwa watu wengi, lakini baadhi ya watu wanaweza kuwa na mzio wanapoyala pamoja na matunda ya aina moja sawa na maboga. Kemikali zilizomo katika mbegu za boga zinazoonekana na athari ya diuretic, yaani aina ya kemikali inayofanya mwili utengeneze mkojo zaidi, na ulaji wa kupita kiasi wa boga wakati mmoja unaweza kuongeza zaidi kiasi cha mkojo unachokitaka. Iwapo unatumia dawa fulani ulizoandikiwa na daktari, ikiwemo lithium, unapaswa kuomba ushauri wa daktari au afisa wa afya. Usisahau kusubscribe ili kupata makala nyingine kama hizi.